Iseni oye! Iseni safi! Mwangaluka bamayo na bababa mwisabe mwashi mlemola abazinza sura rugaba sura chombeka abakerebe bachamawe ba mwaongera habari ika mai abagosha kampewa chasuru. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Iseni safi. Kumbe Iseni pamebadilika hivi mpaka na umeme Iseni. Ndugu zangu wa Iseni, nimesimama hapa kuwasalimu. Ninawapenda sana. Nimeamua nipitie barabara hii niiangalie, ili nikifika huko mwisho nitoe maamuzi. Mmenielewa? Mmenielewa? Ninaomba mumchague Shigongo. Hili ni jimbo ambalo Shigongo ameomba. Ninagie Shigongo. Ninafahamu changamoto za huku, ndugu zangu. Mimi huku mwenyeji mpaka Nyakalilo. Alekati magere nguzo lene lola tumegoshikiraho. Umeme uko hapa. Kilichobaki ni kuusambaza kwenye vijiji vya jirani. Na ndiyo maana nimeomba unaleta kwanza ule umeme mwingi, halafu baadaye unautawanya. Huwezi ukaanza na umeme uliotawanyika. Unaanza na kikubwa halafu unamalizia kidogo. Kwa mfano pale Busisi na Kigongo tumeanza na hilo daraja, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Hata wazungu walitutawala. Hata wazungu walitutawala kwa miaka zaidi ya 70. Hawakuweza kujenga daraja hilo. Tumejenga ili kusudi turahisishe usafiri. Ninafahamu kuna changamoto hapa. Maji huwa yanakatika. Zamani palikuwa na madaraja ya mbao. Ulolobeta mbao jipangile. Nasema uongo? Ndio maana leo nimeamua kupita hapa. Nataka nikifika huko nitatoa maamuzi. Si mtanichagua? Si mtanichagua jamani? Lolo mtonichagulaga. Mtanipa kura tarehe 28. Nipeni hizo kura. Mengi wewe ujenge daraja la kilomita 3.2 kwenye ziwa. Nize na remerwa aha. Mnanielewa lakini ndugu zangu? Lakini mtakapokuwa mnanichagua ni lazima mniletee majembe yangu. Kule Sengerema kuna Tabasamu. Tabasamu, hebu nyosha mikono wakuone. Huyu ndiye tumempitisha sisi kwenye serikali, kwenye Chama cha Mapinduzi. Tabasamu awakilishe kule. Huku tumempitisha Shigongo. Unajua, ili rais ufanye kazi vizuri unahitaji watu wakuwa wanakupa information, watu ambao watakaa huku kwa watu wenyewe. Kama ni shida wazipate wao wenyewe. Ukipata watu wa huku wanaoweza kuzibeba shida, matatizo yenu yataisha. Na ndiyo maana nimesema ndugu zangu, tarehe 28 ninawaomba kura. Shigongo, panda kwenye gari mle uanze uombe kura.
Mneki wetu Mungu Silanga, CCM, CCM, CCM.
CCM oye! Buchosa oye! Magufuli safi! Tukilemejaga, tukilemejaga, tukilemejaga. Ndegelekagiwe na muwele. Mimi ni kijana wenu, mimi ni mtoto wenu, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimesimama mbele yenu hapa kuwaomba ndugu zangu, Wana Buchosa wenzangu, bamayo, bababa, bayanda, abomlehe na hapi abose, nawaomba tarehe 28 mwezi wa 10 tusifanye makosa ya kusikiliza porojo. Kusikiliza nini? Kusikiliza nini? Mkotegereka mama. Mkotegereka mama. Hatusikilizi porojo. Tunamchagua Rais John Pombe Magufuli kwa sababu mtu huyu ni mwaminifu, mtu huyu ni mpenda watu, mtu huyu ni mcha Mungu, mtu huyu anajali shida za wanyonge. Uongo kweli? Uongo kweli? Msifanye makosa. Kura zote kwa John Pombe Magufuli, na kwangu mimi mbunge wenu nitakuwa mtumwa wenu, nitawatumikia. Mnamjua moyo wangu, nimekaa na nyinyi miaka mingi, mnanielewa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Haya haya, Shigongo oye! Lakini hapa pia mnichagulie diwani wa hapa. Anaitwa nani? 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 Kitambara. Idama. Nerina lyawiza gete Idama. Ninachowaambia ndugu zangu, baba wa taifa alijenga nchi hii, akatawala makabila 121, dini zote, rangi zote. Msije mkaingia katika jimbo la Buchosa swala la ukabila. Ukabila ni sumu kali. Buchosa msije mkaingia swala la udini. Ninawaambia ndugu zangu, maendeleo siku zote hayana chama. Sisi CCM tumesema huyu alete mabadiliko huku, na ndiyo maana amepitishwa na vikao vyote, amepitishwa na vikao vya Central Committee na vikao vya NEC, na ndiyo maana nimekuja pia na mimi kuomba kura. Ninaomba tarehe 28 kama alivyozungumza, mumpe Idama kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, mumpe Shigongo kwa ajili ya ubunge, na mimi naomba mnipe kwa ajili ya urais. Tumetoka mbali, tuko mbali na tunaelekea mbali. Ninaifahamu nchi hii. Hata pale Luchili walipokuwa wanalima mchele, nasema uongo? Huo mradi upo sasa hivi? Ninafahamu kama tumeweza kufufua meli zilizokuwa zimelala miaka karibu 20-30, kama tumeweza kufufua treni iliyokuwa haiendi mpaka Arusha kwa miaka 30, kama tumeanza kujenga reli ya umeme na tumeshatangaza tenda kutoka Mwanza kwenda Dodoma, kama tunaweza kujenga daraja refu kuliko madaraja yote Afrika Mashariki la kilomita 3.2 kwa bilioni 700 hapa Busisi na Sigongo, hatuwezi tukashindwa kuleta maendeleo ya Iseni. Hatuwezi tukashindwa kuleta maendeleo ya Buchosa. Naomba mniamini, ndio maana nimefika hapa. Mungu awabariki sana. Wangapi watanipa kura jamani? Asanteni sana maweja sana makora masemeza makondia mno. Asante sana.